Mambo.
Poa. Kwa nini umekuwa umepotea sana kwenye industry ya muziki? Tatizo liko wapi?
Mimi sijapotea, mimi mfanya kazi sipoteagi.
Okay, lakini hatuoni kazi zako.
Nakuja
Lini?
soon.
Okay. Kumekuwa kuna changamoto moja ambayo wasanii wengi inakuwa inawatokea. Kwa wasanii kama nyinyi ambao mmefanya muziki kwa muda mrefu sana na tunaona sasa hivi kuna vijana ambao wanafanya vizuri katika game, lakini imekuwa hawatoi support kwa wale wasanii ambao wamefanya muziki kwa muda mrefu na muziki wao ulikuwa ni muziki mzuri, umeitambulisha vizuri Tanzania. Una nini cha kuambia wale wasanii ambao kwa sasa hivi wana nafasi lakini hawapi nafasi zile za kuwachukua na kuwafanya tena mkaonekana kama muziki wenu ulivyokuwa zamani?
Mimi silaumu kwa sababu unajua kila mtu anasema favorite eh. Umeona mimi msanii, lakini nikikaa sehemu nataka kuenjoy. Naweza kuweka kwenye jukebox, nikaweka ngoma ambazo nazipenda mimi eh.
Okay.
Wakiwemo hao na wasema sawa.
Yeah.
Lakini siwezi kumlaumu mtu yoyote kutokana kwamba haya maisha zamani tulivyokuwa tunasaidiana sisi, tunasaidiana na maisha yanaendelea, au sio?
Yeah.
So yote kwa yote support naweza kusema labda umesahau tu, lakini ukakutana nao, kama tukikutana nao wanasema wenyewe, brother, mimi nimejua muziki kwa kupitia wewe, kupitia na yani nilikuwa nakusikiliza wewe tu, umeona?
Okay. Yeah.
Japo yeye achani anaimba kile kwa nisikiza mimi.
Lakini hatuwaoni kwenye ile sasa. Blaza, nimejua mziki labda kupitia wewe. Kwa hiyo naomba uniambie labda tatizo iko wapi? Kwa sababu sasa hivi mziki umebadilika, ni tofauti na kipindi chenu. Labda mimi naweza nikakusupport, nikakupeleka studio, nika make sure ngoma yako inafanya vizuri kama hapo mwanzoni. Kwa nini inakuwa haiko hivyo?
Inakuwa ipo hivyo kwa sababu ukaribu, labda maybe ukaribu, unajua ukaribu eh?
Okay.
Ukaribu nao unachangia ukaribu. Ukaribu na baina ya msanii na msanii, mtu na mtu. Kwa hiyo ndio maana nimesema mwanzo, nilisema siwezi kuwalaumu kwa sababu ukaribu labda haupo. Lakini kama ukaribu upo, inafanyika tu vitu kama
Okay. Mziki wa sasa hivi umebadilika kwa kiasi kubwa sana, tofauti na mziki ambao mlikuwa mkiufanya nyinyi hapo awali. Sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wanashindana kwa viewers kupitia number 1 on trending. Hem, tuambie kidogo, unadhani hii ni sahihi kwa wasanii wetu kupimana kwa njia ya viewers ama trending namba 1 kwenye YouTube?
kwa njia.
Trending namba 1 kwenye YouTube ndio mtu anaamini kwamba amefanya mziki mzuri, tofauti na nyinyi zamani.
Mimi siamini hilo kwa sababu mimi nilikuwa na vigezo vyangu wakati nafanya muziki, nilikuwa na vigezo vyangu. Msanii niliwekaga mimi, msanii akitoa track ya kwanza nzuri, ya pili nzuri, ya tatu nzuri, nilikuwa na ndio kipimo changu kilikuwa kikubwa kwamba huyu ni msanii.
Okay.
Umeona? Umeona mimi? Mimi mtu wa kuchana, lakini leo hii nampenda Marioo, leo hii nampenda Mbosso, leo hii nampenda Rayvanny, leo hii nampenda Mondi, leo hii yani nawapenda watu wengi, hadi kina hawa kina nani, Konde Boy.
Yeah.
Nawapenda kwa sababu wanaimba muziki mizuri. Mimi napenda muziki mzuri, uwe blues, uwe reggae, uwe raga, uwe charanga, uwe jazz, uwe ukiimba muziki mzuri mimi nakupenda.
Na lakini kipindi ambacho nyinyi mnafanya mziki kulikuwa hakuna hizi issue za kiki. Yaani ukisikia labda mnatoa ngoma yenu, hamtaki kuweka attention watu wawe active na kiki ambayo itapeleka ngoma yenu. Mlikuwa mnaachia ngoma na bado tulikuwa tunaona ngoma zinafanya vizuri. Lakini wasanii wengi wa sasa hivi tunaona anatanguliza attention kwanza, anamaanisha kiki kwa ajili ya kuwaweka watu attention na yeye, afu baadaye anakuja kuachia kazi. Kwa upande wako ukiwa kama legend ambao ulifanya mziki mzuri Tanzania na kuiwakilisha, una nini cha kuambia?
Kiki inategemea. Niliona hapa kuna kiki zilitokea, mnaifanya kauawa.
Yeah.
Hata kiki gani wewe umeuawa? Kiki hiyo. Maisha. Unajua jua kwamba unapofanya muziki ni sawa na celebrate kwa watu, au sio? Au vipi? Wewe una maisha, una watu wanakuangalia ni kila kitu, au sio? Kwa nini wewe uchukulie kiki hadi kufa? Wazazi wako, ndugu zako wanakuchukulia. Mimi na ndugu, mimi na watu. Kama Yanga tunavyosema tuna watu, mimi na watu eh. Nyuma yangu na watu. So siwezi kuweka kiki.
Sasa hivi mkipanda kwenye stage watu wana vibe kama kawaida, tofauti na wasanii hawa kipindi hiki.
Unajua utunzi eh? Utunzi kuangalia mbali, kuangalia mbele. Utunzi uko hivi. Sio mimi wala sio sisi. Umeona kina Marijani Rajab? Umeona kina Mbaraka Mwinshehe? Kina Juma Balo? Kina Lemi, Dr. Lemi? Kuna kina nani wale nani wanamuita nani Chidumule, Cosmas.
Yeah.
Kuna mtu mmoja anaitwa nani yule Bichuka, Moshi William. Wanaimba, wanajua kupangilia mashairi yao, wanapangilia. Ndio maana yanaendelea kuishi.
Nao sasa hivi muziki watu wanaochukulia kama unafanyika kesho, kesho kutwa basi.
Hamna ya.
Hapo muziki ya sasa hivi wanafananisha, unafanana. Leo muziki wa Konde Boy utaona unafanana kama Walavalava.
Yeah.
Walavalava utakuwa kama Rayvanny. Rayvanny kama Wazuchu. Beat hizo hizo. Lakini zamani unaona kila mtu beat yake. Watu wanapenda ukweli.
Kwa nini wasanii wengi sasa hivi wamekuwa ni watu wa kukopi? Umeongea kitu kizuri sana kwamba beats zimekuwa zinafanana. Zamani ulikuwa ukisikia miziki yenu unajua kabisa hii ni testi ambayo inapatikana Temeke, ni testi ambayo inapatikana Tanzania. Lakini sasa hivi wasanii wengi wamejikita kwenye mapiano, tunaona wanachukua beats za watu wanafanya remix, ndio imekuwa kazi yao. Una nini cha kuongea kuhusiana na wasanii kukopi beats za watu kutoka nje na sio wale wa nje? Hatujawahi kuona wanakopi beats zetu kuzifanyia kazi.
Huu uvivu ndio maana nimekuambia huu uvivu. Huu uvivu unaleta uvivu. Kwa sababu wao wanatakiwa wafanye kitu ambacho kiko moyoni.
Yeah.
Unajua hata ukiimba mdundiko. Kwani kwa mfano ungepiga beat ya mdundiko tu, hapo ukaimba tu.
Yeah.
Mapiano ni nini? Mapiano yametoka wapi? Nikuulize wewe. Mapiano yametoka wapi?
Yeah, South Africa.
Kwa nini South Africa?
Kwa sababu ni mziki wao ambao unawatambulisha wao.
Sisi South Africa, sisi Tanzania.
Hapana.
Kwa nini tusilete muziki wetu sisi utambulishe sisi? Kwa nini tutambulishe muziki ya watu?
Ndio nawashangaa wasanii hapo nyinyi.
Hilo ndio linaniuma mimi leo mpaka dakika hii. Mapiano ni nini? Kuna mdundiko hapa, kuna vanga hapa unaweza kupiga ile. Unajua kama zamani walikuwa wanaimba wale kina Juma Mpogo, walikuwa wanaimbaga ile Babu Aloliondo sio nini, kibabu hakina tamaa.
Na mduara. Yeah.
Ilikuwa si migoma ya nyumbani ile kama mdundiko. Kwani tusiendeleze vile tunaendeleza vya watu? Tuendeleze mdundiko.
Kwa kumbe waga inakuuma sana ukisikia msanii katoa.
Naumia sana mamangu, naumia sana. Sikufichi, nakwambia, naongea ukweli. Leo umenipa nafasi ya kuongea, naongea. Naumia sana mimi kuona miziki labda ya Nigeria, miziki ya kutoka Kongo, miziki ya kutoka sijui South Africa kuja hapa afu tukaikopi sisi. Mimi naumia tu. Mimi sikufichi.
Lakini watu kuna testi ambao wameimiss kutoka Temeke, Juma Nature, wewe, kina Chege, wote ambao walikuwa wameimisi. Hatuwaoni sasa, ndio maana watu unakuta wanafanya vitu ambavyo nyinyi vinakuwa vinawaumiza. Kwa nini msiwe kama zamani mkajiunga kama kundi na mkaachia ngoma zikafanya vizuri?
Nao tumerudi, tumerudi, ndio maana tunaona hivi. Tumerudi, tunaona hivi. Sasa tumesema hivi, mapiano si kongore. Hatutaki tena sisi. Sisi hatuhitaji hivyo vitu.
Kwa hiyo mmerudi rasmi. Watu wajipange.
Tunakuja na vitu vyetu na vya nyumbani.
Wajipange.
Wajipange sana.
Niambie.
Yaani wakasome.
Sawa. Wewe ni shabiki wa Yanga, na siku ya leo umepanda kwenye stage, mmefanya vizuri, shangwe lilikuwa kubwa sana. Kuna issue ambayo alikuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kuhamia kuwa msemaji rasmi wa klabu ya Yanga. Watu wengi walikuwa wanajaji kutokana na kauli za msemaji huyo kwamba hatoweza kwenda kwenye klabu ya Yanga. Wewe ukiwa kama shabiki na pia kama mdau, unalizungumziaje swala hilo? Umempokea kwa mikono miwili Haji Manara?
Kwanza mimi yule kwanza mimi ndugu yangu Haji Manara, mimi tambua ndugu yangu. Msanii ambaye niko naye TMK anaitwa Zozo Wida. Yeye yule ni mjomba wake. Mimi ni hadi nilikuwa namwambiaga Zozo, huyu jamaa ananiuzi huyu. Yaani jinsi alivyokuwa anaongea anatuchoma. Unajua anatuchoma. Sawa. Alafu lazima niseme kitu kimoja. Simba watu wanamfukuza.
Okay.
Simba watu wanamfukuza. Wanamtoa, tuseme sio kumfukuza, kumtoa pale. Hawakutegemea kama Haji Manara atahamia upande wa pili. Walikuwa wanajua kwamba kwa sababu jamaa ni anaikanda, yani anaiponda Yanga kila siku. Kwa hiyo hawezi kuja Yanga. Sema Yanga tuna akili, nacheza na watu. Au sio? Simesema sisi tuna watu. Mwita pale. Mimi nimependa umoja, nimependa ujio wake, nimeupenda kwa sababu sasa hivi yani roho yangu inamwagiliziwa kachumbari.
Usiniambie. Basi
Roho yangu nyeupe. Yani sasa wao nao wapokee matusi kama tulivyokuwa tunapokea sisi.
hem, tuonyeshe kionjo kidogo cha ngoma zako kipindi kile.
Penzi wangu, wivu, wivu ukizidi mama unapalewisha, kija kushtuka au mwanguza picha kwa vurugu zako za kila kukicha, usije sababisha nikakukosa kabisa, kukosa kabisa.
Asante kwa time yako.